Wako unaonekana una maumivu makali. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Ndiyo mwana mfalme, moyo wangu una maumivu makali sana. Kuna binti nilimpenda, lakini yeye kachagua kumpenda mwanamume mwingine.
Pole sana, ila kwa mfano ikatokea akajitokeza binti mwingine akawa anakupenda kwa dhati, unaweza kufungua moyo wako na kumpenda kwa dhati pia?
Nategemea mwana mfalme.
Una moyo mzuri sana na una mapenzi ya dhati, na hicho ndicho kilichonifanya mimi kuingia katika mapenzi na wewe. Tunapendana sana, si ndio? Naomba ujikaze. Mputo, hivi unawezaje kumjua mtu mwenye mapenzi ya dhati?
Ni uaminifu tu na si kingine.
Unajua, moyo huficha siri ambazo kwa macho huzioni. Mtu anaweza akakwambia kula, kunywa, lakini moyo wake usiwe pamoja na wewe.
Una maana gani kusema hivyo? Mbona kama umenifunga funga hivi?
Mapenzi ni hisia. Hivi unajua watu wawili wanaopendana kwa dhati, mioyo yao huwa inadunda pamoja taratibu, yani ti ti ti, na hata ikitokea mmoja akimuongopea mwenzie, basi huwa anamgundua. Mputo, vipi?
Hawa.
Abe.
Hawa.
Abe.
Siamini kama machozi ndio yanasafisha macho. Naogopa sana kuingia katika mapenzi, kwa maana nimeshaumia sana.
Penda.
Ujambo Mputo?
Sijambo. Vipi mzee Kibeku? Kwema?
Kwema. Umekuwa sasa Mputo. Lazima nikwambie ukweli, kwa maana huu ndio muda wako.
Ni ukweli gani wa mzee Kibeku? Mbona unanitisha?
Hapana, sikutishi Mputo. Ukweli ni kwamba mama yako amefariki kwa muda mrefu sana. Iliyomuua ni katiba ya kijiji. Huyu unaomuona hapa sio mama yako, ni mlinzi wa mama yako. Wewe ni mtoto wa kichifu, baba yako ni chifu. Umelelewa kwenye mazingira ya maficho, na ndio maana katiba ya kijiji inakuwinda. Ikuue kwa sababu wewe ni mchawi.
Uzuri sihadisiwi nayaona, nayaona kwa macho nayaona, sihadisiwi nayaona, nayaona.
Kwa nini mama yangu amekufa? Na kwa nini nyinyi mmenilea?
Sihadisiwi nayaona,
Ni kweli mimi sio mama yako.
moyo masikini, roho imechakazwa chakazwa na mapenzi ya uongo
Nilikuwa mlinzi wa mama yako.
yanachekelea.
Binti, unafanya kazi yako vizuri sana, maana unamkanda Malkia mpaka analala. Hongera sana binti, hongera sana. Hongera sana. Tena ningependa ufanye kazi katika ngome yangu huku unamhudumia Malkia mpaka na kuozesha mimi mwenyewe kwenye hii ngome kwa sherehe kubwa sana kwa gharama zangu. Asante sana binti. Walinzi wangu na vijakazi, hebu nawaomba kidogo mnipishe Malkia na mazungumzo na mimi, nawaomba tafadhali.
Baadaye tutakuja kuendelea na kazi yetu ya kunikanda, sawa?
Malkia, unamwona binti yule utendaji wake wa kazi? Maana anakukanda mpaka unalala na kuona anafurahisha. Mimi furaha yangu ule mtoto aolewe hapa kwenye ngome na nitafanya sherehe kubwa sana
Kabisa. Hujakosea chifu. Nampenda sana huyu binti, yuko vizuri na anajua kazi yake.
Naona na atafurahi. Nitamfanyia faraja na yeye.
Nachokitaka utaniambia, lakini iwe siri, wengine wasijue.
Nampenda sana huyu binti, yuko vizuri na anajua kazi yake.
Karibu sana.
Asante chifu. Chifu, kuna kitu mimi nataka niongee na wewe. Mimi nahitaji nikuzalie mtoto, na hapa nilipo ni mjamzito. Sasa nilikuwa na ombi moja, nilikuwa naomba nikishazaa mtoto wangu, nilikuwa naomba umpatie uongozi katika himaya yako moja. Nilikuwa naomba awe chifu kama ulivyo wewe. Nahitaji awe kiongozi bora kabisa.
Malkia, nimefurahi sana kusikia hivyo. Na hivi sasa mimi nina watoto 22 na huyu akizaliwa anakuwa wa 23 kama Mungu akipenda na mizimu yetu ikimbariki. Ningefurahi sana unizalie mtoto wa kiume. Ningefanya sherehe kubwa sana, watu wangenema sana, wangekula, wangekunywa, yaani ningefurahi sana kama utanipatia mtoto wa kiume sana.
Yeah.
Na hayo uliosema ya kusema kwamba kwani wewe mke wangu ulitaka nikufanyishe, nikupe zawadi gani unayotaka wewe, ile ambayo itakufurahisha?
Mimi zawadi ninayoitaka chifu, nahitaji mwanangu mkabidhi uchifu. Nahitaji awe kiongozi bora. Nahitaji awe kiongozi mfano wako wewe.
Vizuri sana Malkia, hilo limekwisha. Ila mimi ukinizalia mtoto wa kiume nataka awe kama mimi, afate nyayo zangu mimi, afate nyayo za babake chifu wa hii himaya, kwamba mtu akiwa mchawi tu jioni kamnyonga. Hicho ndo nachotaka. Atakuwa mfalme bora, atakuwa amefuata nyayo za babake. Basi.
Hivi kweli mimi niko hali kama hii? Kweli unaongea maneno makali kama hayo? Chifu, mbona kunivuruga tena uondoe kwenye furaha yangu? Yaani tunaongea maneno mazuri tena bado unakuja kuongea vitu kama hivi vya kuwaua. Unategemea mwanangu hivi alipo sana sikia? Kwa akisikia ajifunze nini kutoka kwako? Sijapenda.
Malkia, maana wewe hivi sasa umeshakasirika, hauko sawa. Tuliache hilo, maana na mimi nikikasirika hapa tutakuwa tuongei. Tuliache, mimi nakwenda kwenye himaya sasa kutembelea himaya. Walinzi wangu, Malkia, acha kukasirika.
Mama yako alizaliwa katika familia ya Ukwa, kabila lililomtetea marehemu baba wa babu yako kuwa chifu. Na baada ya kupata uchifu alibadilisha katiba kuwa wachawi wote wauawe, akiamini kwamba ipo siku atauliwa au kutolewa madarakani. Siku moja mama yako alitumia uchawi kutema jiwe kwenye tumbo lako ili kutaka kujua hatima ya mwisho wake. Baada ya kugundulika kwamba yeye ni mchawi, akagundua kwamba katiba ya kijiji hiki kitakuua. Ndipo alipotupa dhamana ya kukuchukua na kukulea. Malkia, kwanza samani sijakuaga, lakini umejuaje kama niko hapa?
Usijali, mimi ni Malkia na uwezo wa kumpata mtu sehemu yoyote alipo. Kwa usijali. Hebu shika, shika. Mshike kwanza, mshike mtoto. Nahitaji ukampelekee kakaangu Mkango akamlee. Na wewe pia naomba umlee mtoto wangu kwa moyo mmoja.
Nimemtemea jiwe kwenye tumbo lake. Mimi ni mchawi, hatima yangu ni kifo. Kwa hiyo naweza nikauawa muda wowote, na atakayeniua ni chifu. Kwa hiyo nakuomba, naomba mchukue mtoto wangu mlee kwa amani kabisa, bila kuogopa chochote. Asante mizimu,
Asante mizimu,
na imani kwa maombi yangu mtanisaidia.
na imani kwa maombi yangu mtanisaidia.
Walinzi, walinzi, kama taraka nimekea, kumbe mchawi, mchawi, haraka haraka.
Katika kitu ambacho umeweza kunikosea, ili nao umenikosea tena kwa asilimia kubwa sana. Tena umenipa jeraha ndani ya moyo wangu ambalo halitaweza kufutika katika maisha yangu. Yaani kitendo cha kumpa dada yangu adhabu ya kifo. Inawezekanaje? Huyo mke wako si malkia? Si malkia mke wako? Ilikuwa inawezekana adhabu yako ukaenda kuizungumzia katika baraza la wazee na ikazungumzika vizuri, na katiba yako inazungumza kwamba huwezi ukafanya kitu kama hicho. Huo ni unyanyasaji. Kwa nini umemuua dada yangu? Kwa nini?
Mkango, nakuheshimu kwa sababu shemeji yangu, unaelewa? Umeongea kwa sauti kali wakati mimi ndio chifu hapa, ni kosa. Hao ile baraza la wazee, hiyo katiba, kiongozi wao ndio mimi, chifu naitawala hapa. Na kama kumnyonga dada yako, nimemnyonga kwa sababu kafanya makosa, alikuwa mchawi, nimemnyonga, na sio yeye, hata wewe naweza nikakunyonga wakati wote unapofanya makosa na kunyonga.
Shemeji? Shemeji gani? Wewe ulishavunja ushemeji kwangu. Mimi sio shemeji yangu wewe. Wewe sio chifu kwangu pia. Mimi kwangu nakuchukulia kama muuaji, kama mnyanyasaji wa hii himaya. Hauna lolote. Hauna lolote. Wewe ni mnyanyasaji, kwa nini umemuua dada yangu? Nataka nikwambie mzee, kwa kitu ambacho umeweza kukifanya nitakuja kulipiza tena kwa vikubwa sana.
Unanitisha, unanitisha. Usinitishe, mimi sitishiki. Mimi chifu na walinzi na kila kitu katika himaya, naweza nikakuteketeza kama kwa muda wote naotaka mimi. Sasa kwa kauli yako hizo Mkango, nataka uondoke kwenye hii himaya. Sitaki kukuona, nitachelewa, nitakuua, nitakuua, nitakunyonga kwa maneno yako hayo. Uondoke. Ukirudi hapa kwenye himaya yangu kwa shari, nitakunyonga.
Sawa, mimi nitaondoka tena, nitakwenda mbali sana, lakini kitendo cha mimi kutoka hapa kwenda mbali, nitakwenda kuandaa mashambulizi na kujipanga upya. Nikija nitakunyonga hadharani mbele za watu.
Unanitisha, unanitisha. Mimi sitishiki, mimi ndio chifu wa hii himaya, na walinzi na chochote kile, naweza nikakufanya kitu chochote kwa wakati wote ule, kwa kauli zako hizo Mkango.
Naweza kufanya hivyo. Nikikanyaga tena hii ardhi na kurudi hapa, mzee, nitakuja kukunyonga kama ulivyomnyonga marehemu dada yako.
Una uwezo huo?
Tena mbele ya walinzi.
Wewe huwezi.
Mbele ya himaya.
Nasema huwezi.
Naweza.
Huwezi.
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje? Wewe hai wewe.
Unasemaje?
Wewe.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Unashukua. Unashukua. Walinzi haraka, toa.
Toa, niacheni, niacheni.
Toa.
Niacheni.
Toa. Mkango, nitakunyonga. Nitakunyonga Mkango. Nitakunyonga, utamfuata marehemu dadako. Unatamba hapa uwanjani kwangu. Wewe nani? Wewe nani? Mimi chifu, huwezi kufanya chochote kwa wakati wowote.
Dada, dada amekufa kifo cha kinyama sana dada yangu. Dada, sitaweza kukuona tena dada, eti kwa sababu tunakuzungumzia wewe dada yangu.
Pole sana, pole sana Mkango.
Wewe ni nani na umejuaje kuwa mimi niko hapa?
Nilikuwa kijakazi wa dada yako, alijifungua salama kabla ya kifo chake, na amenikabidhi huyu mtoto. Ameniambia nije kwako wewe.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba siri hii ibaki kuwa mimi na wewe tu, asije akajua mtu yoyote katika hii himaya. Tunza hiyo siri, sawa sawa?
Sawa.
Moyo wako ni mzuri na ndio maana umegusa hisia ya chifu ili wewe nakupende. Wewe ndio tegemezi kubwa sana la ukoo wako na kuunganisha koo zote. Usitumie hasira. Utapoteza kila kitu, hata wale ambao wanakuzunguka.